Nisiache kumshukuru bosi wetu Ghalib Said Mohamed na GSM yake. Unajua it's not easy mtu afungiwe miaka miwili uendelee kumlipa. Yaani kakaa nyumbani kwake unamlipa tu. Sio rahisi. Wameendelea kunilipa, afu cha ajabu wakaniongezea mshahara mwaka jana na mimi nimefungiwa, na wakaniongezea na mkataba mpaka 2026. Mkataba wangu mimi ulikuwa unaisha 2025. Waka extend tena mpaka 2026 na mshahara wakaongeza. Mpaka nikajiuliza, kabla Ghalib wewe, mimi sifanyi kazi. Sifanyi kazi mloniletea hapa. Vipi? Asema hapana. Kuna kazi unaifanya nje ambayo sisi tunaijua, inatusaidia na inapeleka brand yetu, lakini bado umeendelea kuisupport klabu yako. Kwa hiyo nimshukuru sana Ghalib sana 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 sana. Juzi akanambia, bwana, Mungu akijalia nataka tukae nikupe mkataba uwe brand ambassador for life. Sije nikamwambia hamna mkataba wa hivyo duniani. Yaani mimi nina mkataba wa maisha. Akaambia kwa sababu kuna kazi tunataka twende tukaifanye. Sasa huu mkataba, nikamwambia basi katika utani lakini. Kwa hiyo naye namshukuru sana ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu, bosi wetu wa Young Africans, bosi wa GSM Ghalib Said Mohamed na familia yake. Lakini katika kipindi hiki kigumu, moja ya changamoto ilikuwa ni kupoteza baadhi ya shughuli zangu za kibiashara, hususan endorsements. Lakini mimi pamoja na kwamba nimepita katika kipindi hiki kigumu cha miaka miwili, nilipata bahati. Wakati mwingine sio ujuzi wangu wala sio uwezo wangu, ni bahati na ni matakwa ya Mungu. Ndio kipindi ambacho endorsement zimekuja kwa wingi sana kuliko kipindi changu chochote katika maisha yangu. Wala si ufahari wangu, wala sio kujua kwangu, wala sio kwamba mimi ni hodari sana, isipokuwa Mungu. Wakati mwingine najua Mungu anatoa kwa anayemtaka kwa wakati aliopanga yeye. Kwa hiyo niwashukuru makampuni yote niliyoendelea kufanya nayo kazi, mengine kabla sijafungiwa, mengine baada ya kufungiwa yamekuja, yamenipa support, yamenifanya maisha yangu kusema ukweli, sisemi marahisi, lakini wamesaidia kunipunguzia makali ya maisha kwa kiasi kikubwa sana. Hata ukisikia Haji yuko New York au Haji yuko Paris na Zailisa mkewe, basi ni endorsement zile ndio zinanipa nguvu ya kuweza kupata hata muda wa kupumzika na familia na kuenjoy. Kwa hiyo nashukuru sana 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 brands zote ambazo nimeendelea kufanya kazi, na nawaahidi tutaendelea kufanya kazi kwa spirit ile ile, kwa nguvu ile ile ya kutangaza bidhaa zao. Mwisho, ingawa sio kwa umuhimu, na mimi nijipongeze. Hitaji ujasiri kukaa nje miaka miwili. Kwa nami najipongeza kwa ujasiri wa kuvumilia, wa kustahimilia, wa kuwa na subira. Si rahisi watu kujipongeza wenyewe, lakini katika hili lazima niseme na mimi nastahiki kujipongeza. Subira, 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 subira. Na nyinyi katika hili ni waase wadogo zangu, wekeni sana subira katika kila jambo. Kila jambo likikutokea basi weka subira. Muombe Mwenyezi Mungu alafu tanguliza subira. Inshallah litapita tu. Mwisho kabisa niwaombe. Mimi nimerudi kwenye mpira tarehe kama jana, miaka miwili nyuma, kamati ya maadili ya shirikisho ilinifungia miaka miwili.
Na ikanipiga faini ya shilingi milioni 20.